Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Swahili speakers wote ambao wanatusikiliza vizuri kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana, hii hapa ni E Talk ya Rick Media. Tupo hapa kuzungumza kuhusiana na burudani. As you know, jana tarehe 8 ya mwezi wa 11 2024, waandaji wa tuzo za Grammy wametoa orodha ya wasanii ambao watachuana kwenye vipengele mbalimbali. So tupo hapa kwa ajili ya kufanyia review ya categories moja baada ya nyingine, basically zile categories ambazo zinajumuisha zaidi wasanii kutoka Afrika. Wengi katika tuzo hizi tulitegemea kumwona Diamond Platnumz kutokana na mafanikio ambayo Komasava imepata kwa mwaka huu 2024, na imekuwa tofauti. Komasava haipo wala Diamond Platnumz hayupo, ikiwa ndio wimbo pekee ambao naweza nikasema kwa mwaka huu ndio watu walikuwa na mategemeo makubwa sana kumwona Diamond kwenye tuzo za Grammy. So tunaenda kuzungumza hapa kuhusiana na hilo pia. Niko na Ali kutoka Bongo 5, yes, kupitia kipindi chake cha Recap, lakini pia tuko na Sarafina Jerry, binti wa Jerry, the single lady until 40. Mambo vipi?
No, tuko na Armando, Papito, mi amigo. Ah, gracias, mi amigo. You don't know that.
Ali, ni aje?
Yes, kama kama ndugu yangu Sarafina katuchanganya na tulikuwa
Uko poa?
Hiyo ni Spanish.
tunakusikiliza unaendelea kuongea.
Sikia.
Eh.
Ndio maana siku hizi ruti nyingi zimekuwa za Zanzibar, si unajua?
Ah, okay.
Mwongo.
Anajiangusha kwenye 18.
Mwongo.
Okay, safi. Kwani kuna ubaya?
Ali,
Mwongo.
Yes bwana.
how is Grammy, my brother?
Ah, Grammy iko poa kama miaka yote, lakini nafikiri ni kama majonzi kwetu sisi wa Tanzania.
Wewe ni moja kati ya watu ambao mlipiga sana kelele mitandaoni.
Exactly.
Diamond, Diamond.
Naomba umchukue Ricky anavyosema hiyo. Anasemaje?
Diamond.
Aona mikono yake.
Diamond lazima tuzo za Grammy mwaka huu akimkosa Diamond watakuwa hawajatufanyia haki. Komasava ni wimbo mkali sana. Tuambie.
Ngoja ngoja ngoja.
Yeah, no, actually
So, mi nataka niulize, ulivyosoma document, unajionaje ile recap yako?
No, licha ya kusoma document kwanza, kwa sababu mimi nikisoma document pia kuna sehemu zingine nitasema, kwa sababu unajua sifa ziko nyingi. Unajua kuna sifa zingine Komasava inazo, kuna sifa zingine haina.
Haina.
So
Bado msimamo wako ni upi kwani?
msimamo wangu still bado niko pale, ili deserve kuwepo pale.
Kuna document Ali tulikupa, sema kuna document ulipewa. Yeah.
Yes, yep.
Ah, kwenye kipengele gani?
Kwenye hii best African Music Performance, exactly, Komasava ina deserve kabisa kuwepo pale.
African Performance
Mimi hata licha ya kusoma document ya wao, lakini still bado mimi nina point ya kusema kwamba ina deserve, kwa sababu point moja haiwezi kusababisha wimbo usiwepo au wimbo uwepo.
ya Grammy.
Umeshanielewa? So kuna factor nyingi sana ambazo wanaangalia. Kama wao wameangalia kigezo kimoja tu,
Aliongelea mic ndugu yangu.
kama wameangalia kigezo kimoja tu, basi utakuwa hawajatenda haki. Na labda nimjibu ndugu, kwa nini nilisema hivyo? Inawezekana huu ndio wimbo wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya Tanzania ambao at least umezingatiwa zaidi. Tumeona kwa mfano Chris Brown kufanya challenge ya Komasava, hatujai kuona hicho kwa wimbo kutoka Tanzania, West Africa, kamshirikisha Jason Derulo the same song, unajua, ingawa tunajua Tetema kufanya na Maluma, lakini Maluma na hii ambao angalau wasanii wakubwa kina Pogba.
Kivipi? Okay, sawa. Kikubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na Grammy leo hii. Tukiangalia kwanza watu lazima wajue kwamba nyimbo ambazo ziko considered kuingia katika tuzo za Grammy ni nyimbo ambazo zimetoka kuanzia mwezi jana September, right? Mpaka mwezi huu Agasti. Ndio nyimbo ambazo zinaingia kwenye category ya mwaka huu Agasti.
Mwezi huu Agosti.
Sawa, mwaka huu Agasti. So hizo ndio ngoma ambazo ziko considered kuingia kwenye zinastahili kuingia kwenye tuzo za Grammy. So Shu pia ilistahili pia kuingia, lakini kwa Diamond mwenyewe alisubmit, kwa sababu Grammy ana utaratibu wa kusubmit.
Yes. Yes.
Diamond alisubmit tuzo gani? Ya, wimbo gani?
Wimbo wa Komasava.
Wimbo wa Komasava.
Yes.
Yes, tumeona kwenye categories mbalimbali. Category ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana Ali ni category ya Best African Music Performance, ambapo wengi walitamani
Na hiyo ndio, yani hiyo ndio imebeba sifa ya Afrika.
yes, ambao kimsingi hapa kwenye hii category hapa kuna wasanii best African Music Performance wameingia msanii kama Yemi Alade kupitia ngoma yake ya Tomorrow, wameingia ngoma ya MMS ya Asake akiwa na Wizkid, lakini pia ameingia Sensation ya Chris Brown featuring Davido and Lojay, lakini pia Haya kwake Burna Boy na Love Me Jeje ya Tems, right? Ndio ngoma ambazo zimeingia hapa. In which tukija kwenye uhalisia sasa, kwa upande wangu mimi naona kabisa Komasava ili deserve.
Kuingia
Sure.
Ili deserve. And why ili deserve? Labda unajua wasanii huwa wanatofautiana kwenye aspects mbalimbali, eh? Aspect kwamba kitu fulani, kitu fulani, mfano kama Asake, ukiachilia mbali package tu ya kuwa na wimbo mzuri na collab nzuri na Wizkid, Asake pia amekuwa na achievement nyingi sana kwa mwaka huu, si ndio?
No. Yeah. Sure.
Amepiga shows kubwa tu, amefanya tour na nini, kwa na package kubwa ambayo kimsingi inambeba. Ukija kwenye upande wa music platform, YouTube, Diamond Platnumz he is good na amempita mpaka Asake kwenye numbers, lakini wimbo wa Wizkid na Asake umetoka juzi tu na miezi miwili, mwezi mmoja, right?
MMS mwezi moja.
Lakini wimbo wa Diamond umetoka muda mrefu kidogo, miezi 6.
Diamond 6 months. Miezi 6, yes.
Na ukiangalia kwenye platforms zingine kama Spotify na nyingine huko, tutaka tuangalie pia huko. Unajua Okay.
No, data ninazo wala tusijali.
Kwenye Spotify 25 within one month.
MMS una 25 Spotify. Yeah, one month. Ambao Diamond ana 7 million.
Na milioni 7 million.
Yes.
Audiomack huko hatujaangalia bado, wala iTunes hatujaangalia bado.
Yes, which is hii ukiwa kwa mfano ukiwa na numbers hivi Spotify, maana yake tukienda Apple Music na Audiomack na Apple Music na iTunes hazijatofautiana sana.
Lakini pia Okay.
Unaelewa eh? Hii MMS na 25, Diamond ana 7 million kwa miezi 6, si ndio?
Okay, kwenye Spotify.
Lakini kuja Love JJ ya huyu Tems ana miezi 5 nyimbo yake kutoka ina milioni 102 Spotify.
Spotify.
Numbers, baby.
Umeshanielewa eh? Yes, nazungumzia numbers hapa.
Yeah.
Lakini Tomorrow ina 712,000 Spotify. Umeshanielewa? Sensation ya Chris Brown
Tomorrow umetoka lini?
Tomorrow ina miezi 4 5.
Miezi 4 5, si ndio?
Yes. Ehe.
Okay.
Sensation hiyo numbers iko milioni 100 na yani yes, ya Chris Brown ndo nazungumzia, yani milioni 100 na which is ya Burna Boy pia na kama milioni, yes, haya ina milioni kama 10 na kitu YouTube na kama milioni 7 na yani wenzetu kama unavyojua so issue sana.
Hiyo ya Chris Brown. Haya. YouTube sio issue kwao.
So ukija kuangalia in terms of numbers hapa, wimbo ambao una numbers chache Spotify ni Tomorrow ambao una 700,000, hata milioni hujafikisha.
Tomorrow. Okay.
Yes.
Sawa. Anyway, sasa hapo mpaka hapo tukiangalia tayari ngoma zote ambazo ziko hapa zimedeserve kuwepo, right?
Yes, ni zina numbers nyingi sana.
Sasa watu wanauliza kuhusiana na Tomorrow ya Yemi
Yemi Alade.
Yemi Alade.
Alade, lakini naweza nikasema kwa upande wangu mimi Yemi Alade amekuwa na package kwa mwaka huu, ana album. Usisahau mwaka huu ana album, Diamond ana album mwaka huu, si ndio?
Yep.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema hatukatai Yemi Alade kidogo zetu kata maswali mengi, lakini pia hata Chris Brown mimi naweza nikata maswali kuwepo kwake hapa.
Yes.
Ni nini kimesababisha awepo?
Hilo ndo swali.
Kwa sababu nikiangalia kwenye kipengele cha Best African Music Performance, sawa, kwa ili wimbo ufanyiwe screening criteria. Maana screening criteria ni kwamba hii ni document ya Grammy wenyewe, yani ili iweze kupitiwa.
Yep.
Umeelewa?
Vigezo vile.
Vigezo ili yani wimbo tuweze kupitiwa. Nasema screening criteria, eligible recordings include vocal and instrument performance with a strong element of African cultural significance that's blend a stylistic intention. Umeelewa?
Yep.
Hapa namaanisha kwamba ili wimbo uweze kuwa screening tu kwanza hapa lazima uwe na African culture significance, umeelewa?
Elementi za
Element of African culture lazima iwe nayo huo wimbo, sawa?
yes.
Lakini pia anakuja nasema kwamba song structure, wimbo uwe na structure, wanaangalia structure ya wimbo wako uko vipi, sawa? Lyrical content, you understand?
Lyrical content.
Yes.
Yale maandishi yake yale.
Kwenye yani lyrical umeimba nini kwenye huo wimbo, sawa?
Yes, nini ya.
Lakini pia music representation found in Africa, lazima hiyo music representation iwe
Iwe imetoka
Wewe umetokea huku
inapatikana Africa,
Afrika.
Afrika.
right? And the African diaspora.
Wametaja vipengele vingi sana. Which is tumetaja hapo kwenye kipengele kimoja tu. Wakati tunajua kwenye document huku kuna vipengele vingi ambavyo wamezingatia pia in terms of numbers. Naelewa vizuri vitu vingi sana. Ndio maana nikwambia haiwezekani sifa moja katika wimbo ikakupa nafasi ya wewe kuingia kwenye kipengele.
Hapo ndo nakuelewa mimi sasa.
Si ndio? Si unaelewa? Sifa moja tu ikakufanya ukaingia. Hali ya kuwa kuna watu ambao mfano sifa ziko 5. Kuna mtu ana sifa 3 kwenye hicho kipengele, unamwacha, unamchukua msanii ambaye ana sifa hii.
Sasa okay, tutakuja kwenye hiyo ngoma ya nani
Yeah.
Ya Chris.
ya Chris Brown. Numbers kila kitu, yani kwenye numbers, kwenye takataka zote ikachukua.
Okay, no, naomba nikuulize swali moja. Naomba nikuulize swali moja.
Aya, okay, muziki unalia Afrika yuko nayo.
Ngoja nikuulize swali moja. Tufanye Sensation ya Chris Brown ina numbers nyingi. Tuje kwenye Jeans ambao Komasava na Sensation. Ipi ambayo ina jeans za Kiafrika?
Si sensation.
Hata hiyo ya Afrobeat.
Komasava haina?
Sensation yani hiyo ni pure kabisa,
Ah, no, nimekuuliza swali. Nimekuuliza swali.
Ani
Inayo.
Komasava haina melody na
Ali ukitaka ukiifananisha na Komasava ndo utafanya
No,
Mambo yatakuwa tofauti.
mlolongo uwe mrefu.
sifananishi wimbo kuwa mrefu. Najaribu kufanisha, wamesema iwe na jini. Yaani kama nani element za Kiafrika, si ndio?
Za Kiafrika
Ndio nimeuliza kama wenyewe wamejaji kama Sensation ya Chris Brown ina element za Kiafrika. Nikauliza swali langu, je, Komasava haina sifa za Kiafrika?
inayo. Okay, tunakuja.
Ngoja ngoja
Nisaidie kitu kimoja, sawa?
Komasava ina asili ya Afrika.
Yeah.
Moja point, anayo point moja. Sensational ina jini ya Afrika.
Yes. Ndio.
Kila mtu anayo moja moja, si ndio?
Kila mtu ana moja moja.
Numbers. Sawa.
Yeah.
Sensational ina numbers nyingi kila sehemu kuliko
Mimi kwa nini ninachosema hivi?
Nitaka nimuelekeze Ali.
Kama wasanii wa Marekani wana power. Unajua tunachotaka nini? Kupush wasanii wetu pia ili tuzo ngoja ngoja.
Are you sure Grammy ndo inataka hivyo?
Tuzo ni yani tuzo ni motisha. Hata Grammy tuzo ni motisha. Yaani tuzo ipo kwa ajili, ngoja kwanza namalizia kitu kimoja.
Ali. Mimi niko kwenye point.
Kwa ajili ya kumotivate wasanii wafanye kazi nzuri, si ndio? Sasa ukitaka kwa mfano kuna wasanii kama kuna Travis Scott wamefanya kazi na wasanii wengi, kina Tyler wamefanya kazi na kina Tyler, wamefanya kazi na Shake.
Ashake.
So ukitaka sasa kicho kipengele tuwape wasanii wa Kimarekani, maana yake ni kwamba hicho kipengele wasanii wa Marekani wanaweza wakakibeba wote. So unanielewa point yangu eh?
Nakuelewa, maliza point.
Namalizia kwenye point yangu. So kama umeweka kipengele kwa ajili ya wasanii wa Kiafrika, kwa sababu nikwambie kitu moja, wasanii wa Marekani wana power. Hatuwezi msanii hata mmoja tukakompea na msanii yoyote wa Afrika. Wale ambao tunajua ni wana power A list ya Marekani. Unaelewa vizuri? Sasa kama utakuja kutoa room kwenye kipengele cha wasanii wa Kiafrika, unawapa wasanii wa Marekani tena waweke nyimbo zao, msanii gani wa Kiafrika ataingia? Ndio maana mimi nikasema kama wana nia kweli ya kumotisha, kumotivate wasanii wetu, muziki wetu huo mkubwa, Chris Brown hakustahili pale, kwa sababu even hata Tyler kafanya ngoma ngapi ambazo ni kubwa? Moja, mbili. Wewe unajua kina Tito M pamoja na Yupe, jamaa wa Sholabam. Wewe unaonaje ngoma ya Sholabam?
Ni kali sawa.
You understand me? So nachozungumza mimi, namaliza kwanza kasirika.
Sholabam tunazungumzia worldwide imefanya vizuri sana.
Namalizia kwanza pointi yangu. Kama unataka kumotivate wasanii wa Kiafrika, kwa mfano wewe huwezi kuniambia mimi hiyo nyimbo ya Tomorrow ya Yemi Alade ina sifa gani? Tuje kwenye kacha ya Kiafrika. Kingine?
Ngoja nikwambie kitu.
Naenda kwa Ricky, numbers. Naenda kwenye numbers.
Nataka nikutafsirie kidogo.
Namalizia kidogo. Tomorrow ya Yemi Alade kweli ina element za Kiafrika, ndio kitu wanachotaka, si ndio? Lakini sifa nyingine ni ipi ya No, nimesikiliza.
So ulikuwa hujaisikia?
Sifa nyingine ya Tomorrow ni ipi ambayo labda inaweza kuishinda wimbo kama Komasava?
Ehe, sasa.
Nimalize kidogo. Namalizia Ricky. Sifa nyingine ya Tomorrow ni ipi ambayo ina uwezo wa kuishinda nyimbo kama Komasava? Tomorrow ikakaa pale, Komasava ikatolewa.
Na ndio
Au Sholabamu ikatoka, eti Tomorrow ikawekwa Yemi Alade.
Document umeisoma lakini
mimi
Nimesoma document, maana nikasema sifa moja haikupi sifa wewe kuingia kwenye kipengele.
nakubali. Umesikia? Mimi Ali naungana naye sehemu moja. Sawa? Kwamba ukiniambia wimbo wa Yemi Alade kidogo naweza kuwa na doubt. Kidogo naweza kuwa na doubt. Umeelewa?
Yes.
Wimbo wa Yemi Alade nakuwa na doubt kuwepo pale. Lakini ukiniambia wimbo wa
wa Chris
Chris
Chris Brown,
Brown.
Brown, mimi ninacholalamika ni kwamba, yani concern yangu ni nini? Ukiwapa room kwa sababu wasanii wa Marekani namaliza kidogo.
nikusomee kwa Kiswahili kidogo.
Mimi nimekuelewa.
Nataka kusomea kidogo kwamba
Mimi nimeelewa.
Manake mimi nataka nikwambiaje Ali?
Yaani mimi ninachomaanisha ni Sarafina hawajanielewa Rick. Ukiwapa nafasi pia kwenye kipengele cha wasanii wanaohusu Afrika, wasanii wa Kimarekani ambao wana asili ya Kiafrika, eti kwa sababu wameimba nyimbo zina Afrobeat, amapiano na nini, wakasublimit nyimbo zao kupitia kipengele chetu.
Yani hapo kumbuka, yani mimi naiona hiyo ngoma imesimama kwa sababu ya kina Davido, sio kwa sababu ni ya kina Chris Brown. Yani Davido na Rogers.
Kwa Chris Brown alienda kusublimit nyimbo kwa sababu ya Davido.
Bro, emu angalia hiki kipengele kinasemaje?
Kwa sababu mwenye sifa ya kusublimit nyimbo. Mimi najaribu kuuliza swali moja unielewe mimi. Kwa hiyo Chris Brown aliondoka akasublimit nyimbo na ngoja kidogo basi.
Okay.
Anaenda kusublimit nyimbo kwenye kipengele cha wasanii wa Kiafrika kwa sababu
Hivi Diamond alivyosema amesubmit ngoma yake, alisema amesubmit kipengele gani?
si video bora na hii best ni nini? Best ya Music Africa Performance.
Ambayo ndio hii tunaizungumzia.
Na video bora, the best video.
Okay.
Ndio maana nikasema mimi nacho.
Yeye pia amesubmit ndio Chris Brown.
Kwa hiyo Chris Brown ndo kaondoka kwamba na sublimit kwa ajili yenu.
Kwa sababu okay, hata akishinda Davido ile bado ni yake,
kaamua
Ndio maana nasema mimi concern yangu ni hii.
ngoma si yake.
Kwa hiyo Chris Brown kawaambia Davido kwamba mimi na sublimit kwa ajili yenu.
kwa wimbo Ali kwa wimbo wa Chris Brown kuwepo pale, mimi I don't doubt.
Kwa hiyo umeikataa hii.
Mimi nimekataa. Kwani sinyoshe maelezo? Hadi iko sawa.
Okay.
Kweli tumesoma masharti yote tumeelewa. Lakini kuna vitu ambavyo vimekaa. Wewe nikwambie kitu kimoja.
Kwa sisi tulitaka kitu kinaitwa fairness ifanyike, fairness.
Fairness, yani kila mtu aplay.
Sasa fairness ndio kilichotokea kwenye TMA, unajua hicho?
Nisikize hiki. Hiyo sio fairness tunachozungumza sisi.
Yani fairness kwamba eti kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya hii tufanye hivi.
No. Tunachozungumza sisi sio fairness. Tunazungumza kwenye reality, uhalisia. Sio fairness. Wala sio kwamba huruma ya mtu. Uhalisia ndio huo. Hiyo kipengele sio kwa ajili ya wasanii wa diaspora, ni wasanii wa Kiafrika ambao wanafanya muziki wa Kiafrika. Chris Brown anafanya muziki wa Kiafrika.
Ndio anafanya sasa hivi.
Hiyo ni moja. Mbili, tumetaja sifa nyingi pale. Tomorrow ya Yemi Alade na sifa moja tu.
Mimi tomorrow sina doubt nawe.
Sasa hiyo ndio mimi ndio moja, ndio maana mimi nikasemaje, kuna baadhi ya nyimbo kwa mfano Tomorrow wale singetakiwa kuwepo pale, Komasava ingekuwepo.
Kuhusu tomorrow.
Mimi sijajua kama kina Tito M kama walisubmit nyimbo, I don't know, kwa siwezi kukasemea. Kwa sababu hatuna uhakika kama walikuwa kwenye consideration washikaji wale wa Sholabamu. Hatujui kama Tyler alisubmit nyimbo, si ndio?
Lakini pia Ali, tuzungumzie tu in general.
Yeah.
Tusizungumze kishabiki, sawa?
Hatujiongee kishabiki, Riki.
No, nachomaanisha ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo as industry inabidi tuvifanye for the sake of our industry.
Nipo sawa kabisa na wewe.
What?
Yes.
Mfano, kina Diamond atafanya, atapambana, lakini changamoto kubwa ambayo ipo, hatuna representative kwenye cabinet ya Grammy, inatusumbua hiyo, si umeelewa?
Yep. Hiyo kweli.
Lakini pia kingine kule watu tunapiga kura, umeelewa kwamba huyu aende, huyu hivi, sijui umeelewa, ambao wanachagua na vigezo vyao wanavyoviangalia apite. Lakini ukiangalia Nigeria wengi sana wapo katika hizi cabinet za tuzo mbalimbali, waandaji wa tuzo mbalimbali, lakini pia wapo kwenye, wanajuana na washikadau wakubwa kwenye tuzo kubwa duniani. Kingine nafikiri sasa ni muda mwafaka wa wasanii wetu kuanza kujiattach na distributors hawa ambao wana influence kubwa sana kwenye muziki. Mfano tukizungumzia wasanii, kampuni ambazo zinawasimamia wasanii wakubwa kama kina Wizkid, kama kina Davido, kina Burna Boy, kina nani, distributors ni wakubwa sana.
Yes. Burna Boy, Davido, Asake.
Tunazungumzia hawa let's say kama Ziki, tunasema Ziki tunafahamu ni distributor mkubwa East Africa, lakini tukija kwenye worldwide Ziki hana influence kubwa.
Ana power, yes.
You understand? Haiwezekani leo hii ni kama vile kwenye mpira ali ushasikia kwamba Ronaldo na Messi, right?
Mess.
Huyu yupo Adidas, huyu yupo Puma, si ndio?
Puma. Nike, Nike, yeah.
Yes, na Nike, si ndio? Adidas na Nike, si ndio? Ikiwa Puma anataka brand yake iwe juu, sijui umeelewa? Puma ikifanya vizuri, basi ujue influencer wake naye lazima afanye vizuri. Inamaanisha kwamba vipi?
Sure.
Sometimes hizi our distributors wanaowasimamia wasanii wetu kuhakikisha kwamba kazi zao zinafika mbali, we have to select watu ambao wanatufikisha mbali. Mfano Diamond alifanya kazi na Universal, alielezea pia changamoto zao. Of course wana changamoto. Naamini ni muda sasa ukaa mezani ku arrange vitu vizuri. Alifanya kazi na Universal ambapo tuliona kuna baadhi ya project zilifanyika chini ya Universal, right? Si ndio?
Yes.
Hivi Aslay ndo yuko na Universal sasa hivi?
Yuko na Sony, umeelewa?
Sony.
Na Sony.
Okay.
Sasa kwa ukubwa wa Diamond naamini hata investment ambayo anakuwa anafanya na hizi kampuni ni investment kubwa. Mfano nakumbuka alisema alilipwa dola milioni 5, right? Alisemaga na Ziki. Lakini kwa dola milioni 5 kwenye kimuziki zaidi inategemea sasa umesaini mkataba muda gani, kwa sababu hela unairudisha, right? Lakini sasa kwa kampuni kama Ziki kukupa dola milioni 5 unazungumzia zaidi ya bilioni 11, 12 kwenda mbele huko. Umeelewa?
Yeah, sure.
Za Kitanzania. In which sasa hapo inamaanisha kwamba hiyo pesa ikusaidie, mfano una mkataba wa miaka 10, ikusaidie kupush muziki wako kwa miaka yote 10, right? Na watakukata percentage fulani, si ndio? Sasa kampuni kubwa kama Sony, kama wewe kama Ziki wameweza kukukopesha, ukiweza kumkopesha mtu milioni 50, kwa hizi distributors kazi yao wanakupa ili uimprove kazi yako. Kwa hiyo wao kazi yao pia ni kufikisha kazi yako kwenye soko ambalo wao watarudisha pesa zao. Je, hawa Ziki tunaowasema wana hiyo power
Nafikiri
Power ya kufika.
duniani?
lakini pia wanavyoingia mkataba ni kwamba mkataba wao unakuwa unasema kwamba wanafanya worldwide au ni Africa.
No, yani nisikize, yani unajua, unasikia?
Ni worldwide distributors. Yaani wao ndio wanahusika na publishing.
Yes.
Kuna issue ya publishing, kuna issue ya nini, si ndio? Ninachomaanisha ni kwamba, na ndio maana Ziki katika kujiongezea nguvu, Ziki aka join power na Warner Music.
Yes, kila kitu. Akafanya kazi na wana.
Warner Music ni big company. Sasa just imagine Ziki ana mkataba na Diamond. Ziki ana mkataba na Wana, na maisha na Wana, si ndio?
Na Harmonize.
Asilimia, mfano kama Ziki anapata asilimia 20 ya mapato kwa Diamond, inabidi achukue percentage ampe na Wana. Kwa Wana anachukua kiasi kidogo sana cha pesa. You understand? Ambapo je, kimsingi Wana ataweza kumpambania Diamond kwenye battle kubwa za hivi?
Yani kwa ufupi ni kwamba yani hakuna mtu ambaye kwa mfano hizi kwa mfano Wizkid, of course kabla ya kutoa ile Made in Lagos ambayo ilitoa wimbo SS, alijitoa Sony, which is I don't know kama alirudi. Alijitoa yeye akawa anarani vitu vyake, unaelewa vizuri, na baadhi ya watu wengine. Lakini haimaanishi kwamba kujitoa kule akose usimamisha. Ninachozungumzia Ricky ni kwamba Sony wanatoka Marekani, Universal wanatoka Marekani, sio nani wanatoka Marekani, ambao wao pia wana ukaribu na hawa waandaaji wa tuzo. Hakuna mtu atakubali kwamba msanii wake, au nitumie neno gani? Yes, msanii wake ashindwe, biashara yake ishindwe kufanikiwa.
Au biashara yake.
Maanake ni kwamba Sony, Universal watahakikisha msanii wao afanikiwe, hata kama kuingia kwenye Grammy inawezekana siwe na sifa, lakini kwa sababu wao wana power, wana uwezo wa kukusaidia kupush ukaingia. So umeshanielewa? Inawezekana hata usiwe na sifa za kuingia kwenye Grammy.
Bado Wizkid hapa nataka nikukatishe kidogo.
Umeshanielewa?
Wizkid anafanya kazi na hii kampuni inaitwa RCA Records ambayo kimsingi ni imprint of Sony Music.
Inafanya kazi na Sony. Okay.
Yeah. Kwa bado kule kule.
Fresh. Kwa mfano anapozungumza, kwa mfano Diamond alikuwa anafanya kazi na Universal, which is ile Universal walikuja na mikataba ya makampuni yalivyo kwamba wanapoenda kusaini kwao wanaona hii ni biashara yetu. Kama ni biashara yetu, maana yake ni kwamba Tukiwa na akili, tukiwa smart, tunatengeneza pesa. Ili tutengeneze pesa tufanye nini? Kwa lazima msanii tumpe collab kubwa na wasanii wakubwa.
Yeah.
Ndio licho win kwa Diamond kwamba uko na Universal tutakupa collab na Rick Ross, ambao pia Rick Ross tunafanya naye kazi. Tutakupa collab na Ne-Yo ambaye pia tunafanya naye kazi. Tutakupa collab na Omarion ambao tunafanya naye kazi.
Na Omarion
Pia kuna Morgan Heritage. Kwa wanachoangalia, wanaangalia ile cycle ya wasanii ambao wao wanafanya nao kazi kwanza, wanahakikisha wewe unafanya nao collab ili uwe mkubwa, wao watengeneze pesa.
wanawamudu.
Ndio wanachofanya hata Marekani. Ndio maana unaweza kushangaa Wizkid kafanya collab pop na Drake, mara na Davido, Chris Brown. Unaelewa? Wao wanaowasimamia hizi kampuni zina power. Kwa hiyo inapoingia kwenye swala la Grammy, wao au unakuta watu ambao wanaandaa Grammys lazima wanakuwa na ukaribu. Tunaelewa? Kama wana ukaribu, hawawezi kukubali biashara yao iharibike wakati wewe huna mtu anayekusimamia, hawezi kukupitisha. Yaani sisi tukupitisha wakati sisi tuna msanii ni ngumu. Kwa maana yake anachozungumza Ricky, sisi hatuna watu ambao wana power.
Wa kutuwakilisha wale.
Yeye wa kutuwakilisha
Kama hatuna watu direct ambao wakwenda huko, basi tuwe at least na yani hivi, kama hatuna watu kwenye cabinet, basi tuwe na package ya hawa publishers na nini ambao wana nguvu kwenye soko la dunia.
na quality. Licha tu hivyo Ricky, kama hatuna watu kwenye cabinet, sawa? Lazima tuinvest kwenye muziki wenye quality ambao hata wao wanaweza kuona taibu. Kwa mfano, unapo No.
Hiyo aibu haipo, business in business hakunaga hayo mambo. Biashara inaenda
Kwa mfano nikwambie kitu moja Ricky. Kwa mfano nikwambie kitu moja.
Unaona hiyo ya aibu unayoisema? Unakumbuka tuzo ambayo kama sio Grammy za mwaka jana, Best R&B song alichukua Casper someone over Chris Brown. Uliona mtandao ulivyo react, lakini iliwahi semewa chochote?
Yes, hata juzi, yeah. No, ndio maana nasemaje, hata ukiangalia kutoka kwa Tyler. Tyler ni msanii ambaye anasimamiwa na yule meneja wake ambaye yeye ndo anamtengenezea connection ya kila kitu. So ukija kuangalia in short, Tyler hayupo.
Mind you, manager wa Tyler ndo alikuwa manager wa huyu dada anafanya kazi na Nandy sana, Sho Madjozi.
Sho Madjozi. Ndio.
Baadaye wakaachana naye. Ulimwona Sho Madjozi alivyokuwa na yule manager alivyopata nafasi?
Yes.
Alivyoachana naye Tyler sasa hivi na Sho Madjozi.
Yes, ndio kitu anachomaanisha nini unajua? Tukiwa na watu sahihi kariba ile. Kwa mfano leo nikwambie kitu moja. Wasanii wetu leo hawana, unajua wenzetu kwa mfano wa Nigeria wanajua kutafuta connection. Hata hiki anachozungumza Ricky, sawa? Inawezekana hata usiwe ndani ya Sony, ninachomaanisha kwa Tyler. Inawezekana hayupo hata Sony wala Universal. Lakini ukiangalia manager wake ametengeneza mahusiano vipi na watu wenye power kwenye system ya hizi Grammy.
If you don't give people hela bana, watu hawezi kuconsider.
Kwa mfano natolea mfano. Namaliza kitu kimoja. Kwa mfano leo hii ukiacha msanii kwa mfano Diamond ambao tunaona anajitolea kupata exposure, anajifunza vitu vingi. Ushe kuona manager wa nani, msanii gani ambaye ana uwezo kama Sunday. Sunday wa Wizkid yule anaweza kakata London hata nusu mwaka. Yuko kule anajifunza mambo ya muziki, njia gani wapite, msanii aende, you understand? Which is tunatakiwa kukiona kwa mtu kama Babu Tale, Sallam SK, Chopa wa
Hivi Babu Tale itakuwa
Sasa wewe
Harmonize.
sawa tumweke huko kweli?
kwa sababu kwa haraka haraka umesikia Ali,
Babu Tale sasa
Yes.
mfano namzungumzia Tyler.
yupo mzee.
Yeah.
Tyler yuko chini ya Epic.
Yeah.
Sawa. Epic ndio label ambayo inamsimamia P Diddy, inamsimamia Michael Jackson, inamsimamia Drake. You understand?
Umeshaona hicho sasa.
Ndio yani hawa ndo wanadili na Tyler. Yuko chini ya Epic Records ya Marekani.
Yeah, kwa fupi nikwambie kitu moja Ricky.
You see, nguvu ziki wanasaidia sana East Africa na Africa.
Mimi
Lakini ukija kwenye soko kubwa kama hili, sijui wimbo wako kukaa pale sio billboard namba ngapi?
nikwambie kitu moja Ricky. Hawa watu, mimi nakwambia hiki hapa kitu moja. Hawa watu pia ambao tunasema Epic, so na nini. Trust me bro, wakisha kuona una impact lazima watakutafuta na biashara. Manake ni kwamba
Si ndio maana hivyo kwa Diamond ashafika hiyo level. Diamond ni msanii mkubwa bro.
Diamond amekosa watu nafikiri sahihi wa kumuunganisha na watu. Mimi ninachoona hapo.
No, sio hivyo tu. Pengine naweza nikasema kwamba Diamond yeye mwenyewe, unajua mtu ambaye ameshakaa kwenye mfumo anajua zaidi faida na hasara.
Hataki.
Akipima faida na hasara
Of course what?
Anaona hasara kidogo kuliko faida kidogo kuliko hasara.
aona kwa sababu kama mtu anaweza kutoka Universal akaamua kufanya mambo yake, wewe unamueleza nini? Haya mfano, haya mambo ndo haya mambo kina Burna Boy, kina P Diddy na usiku.
Lakini
Si ndio? Nikupe mfano.
Ricky hajafanya mambo yake, lakini katoka Universal lakini still anafanya kazi na wana.
Mambo ya Burna Boy ya. Sikiliza na hujanielewa? Yaani huwezi ukafanya kazi, yaani distributor atakuwa naye, hata Wizkid yuko chini ya distributor bado.
Ndio.
Umeelewa? Anafanya kazi na distribution company. Maana yangu ni kwamba yaani huwezi.
Sio rahisi kusambaza kazi zako mwenyewe.
Sio maana yangu ni kwamba sawa Diamond yeye anajua faida na hasara. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukimwambia labda na akiangalia faida anayoipata na hasara anayoipata, anaona bora nibaki. Nikupe mfano mambo yayo mwisho wa siku ya Burna Boy.
Burna Boy na P Diddy.
Na mwisho siku Burna Boy anaanza kuhusisha kwenye mambo tofauti. Kwa hiyo kwenye biashara za watu sisi hatujui wanapoenda wanakutana na vitu gani huko ndani, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo usilazimishe tu mtu hivi na hivi. Kuna mambo mengine pengine yako involved mo ndani unaambiwa uyafanye, utaweza kuyafanya? Ali sawa, unataka mafanikio. Mafanikio sisi tunazungumza kwa kuyaona huku ndani. Usimwone mtu ana pesa, usimwone mtu ana mafanikio kwenye kitu fulani. Yeye ndo anaijua.
No, no. Sasa Ricky, point yako
Anaijua. Mfano
Utaweza masharti?
unalenga nini? Point yako unalengaje?
nikupe maana yangu, point yangu nazungumza ni kwamba kuna watu kwenye mpira, sawa?
Mimi hicho unachozungumza wewe ni sahihi.
Kwenye mpira wa undani kuna watu wanalalamika wanafanya vitu ambavyo sio sahihi kabisa, vinafanyika, right? Kwenye muziki wanawake wanalalamika mambo ya rushwa ya ngono, rushwa ya nini.
Ni ngono ya.
Kwa hiyo wakasema, yani Vanessa alifika kuwa mtu mzuri vile, hapo mwisho wa siku kaacha muziki. Yani alizingua sana. Lakini Vanessa akaja kusema kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanyiwa kwenye muziki.
Kwa sio sahihi.
Nikaona kabisa yani nafsi yangu haiwezi kubeba. Lakini kuna mwingine amesacrifice mimi, kuna watu wengine wamesacrifice kwamba mimi ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kuwa jambazi kwa maana bora niue mtu nipate hela, ameshadhamiria.
Lakini
Je, wewe yuko tayari kupambana kupata mafanikio unayotaka?
pointi yako ni kwamba tufanyeje?
Utaweza?
Point yangu ni kwamba
Tusihangaike kwa sababu kuna vitu vingi wanafanyishwa sio sahihi.
no, kuhangaika tuhangaike, ila tusilaumu wasanii wanapokwama somewhere, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo sisi hatuvioni kwa sababu hatujawahi kuvi-experience.
No, sidhani kama kuna mtu kwa mfano nikwambie kitu moja Ricky.
Hatujawahi, sikiliza, hatujawahi kuwa na msanii ambaye amefika level ya Diamond.
No, Ricky, nikwambie kitu moja.
You understand?
Kwa mfano hii swala ambalo tunazungumza hapa, ile ambayo tunazungumzia hapa, hatujalaumu msanii yote. Sisi tumelaumu hau hata wao. Labda uniambie mimi kitu ambacho nitakuelewa kwa point yangu. Uniambie hawa kama hivi vitu ambavyo vilikuwa vina trend vya kina P Diddy na kina Burna Boy. Uniambie ili kwa sababu ile story kwamba Burna Boy nani P Diddy anasema ili tuchukue Grammy mimi nitakusaidia nipe kitu fulani. Labda uniambie ndio kitu ambacho wanataka. Kwa sababu sisi tunacholaumu hapa, sisi hatujalaumu msanii wetu. Sisi tunashangaa why msanii wetu sisi hapa hayupo. Si unanielewa? So sisi hatujamlaumu msanii. Sisi tunacholaumu hawa Grammy, basi kama wao kuna vitu wanavitaka, unaelewa? Kuna vitu wanavitaka, basi wasi wanashirikisha wasanii wengine ambao wanaona wao hawawezi kufanya vitu vyao.
Na lazima tuwashirikishe, kwani lazima
So umeshanielewa? Lakini kama unataka kuwashirikisha wasanii, unataka wasanii wote washirikishe wasanii, wa motivate wasanii wafanye kazi, basi fanya nyosha maelezo, utunyoke tu.
Kwani unataka wasishirikishe Tanzania?
Kwa mfano mimi nikwambie kitu moja, Sarafina.
Kwani wamesema Tanzania mshiriki, so wamesema Afrika.
Mimi nakwambia kitu moja Sarafina. Wewe unataka kuniambia mimi Afrika nzima wasanii wa Nigeria ndio wana sifa kuingia Grammy tu?
Unajua Ricky ameongea point moja kubwa sana.
No.
Ngoja nikwambie. Yaani twende mbele turudi nyuma, na sio Nigeria tu. Unaona yule Kanye West, unamuona Drake. Kuna speech zao wameshinda tuzo kabisa ya Grammy. Wanaongea pale mbele kwamba tuzo ni za kibaguzi. So nakuja kwenye point yako.
Mimi. Okay. Wewe ndo unakuja kwenye point yangu vizuri.
Yaani kwamba sio kwamba we don't deserve it, but do we have people there?
No, licha kwa unataka mbeo Kanye West hakuwa na watu.
Sasa Kanye West wewe
Sasa hata anazidiwa, kila mtu ana
Ndio maana nikasemaje, nisikilize,
unamjua.
hey, baba.
tunakuja kwenye point yangu kwamba tuzo hazijanyoka.
Tuje kwenye
Kuna makando kando mengi.
Tuzo, hakuna tuzo ambazo unazijua wewe utaambia.
Ndio kwa bali kwamba Grammy wamefanya makosa. Hilo kwanza.
Ya kweli.
Tukubali wamekosea.
Hivi unafahamu kama Diamond angekuwepo tu kwenye kile kipengele, tusingekuwa tunazungumza hapa kuhusu Grammy.
No, wangekuwa sahihi kwa sababu walikuwa na deserve.
Ila unajua kuna nchi nyingine na wao wangeona kama they don't deserve.
Mfano, nimuulize kitu kimoja. Mfano, Diamond angekuwa pale, afu na Shwalabam akakosa. Kati ya Shwalabam na Komasava, ipi ambayo imeenda?
Ungeona fair?
Mimi ningesema fair kwa sababu even hata hii wamefanya collab na mtu kama Jason Derulo bro.
Hujanielewa.
Mimi ningesema iko fair.
Nasema hivi kwa sababu Shwalabam ndo wameimba wenyewe, yani wale, yani hakuna collab mtu yoyote,
Shwalaba msiba
Wameshirikiana African
wenyewe.
wamefanya remix na Burna Boy.
kwa
Ni wa Afrika bado namaanisha.
Ano.
Hujanielewa maana yangu. Shwalabam wamefanya remix na Burna Boy.
Ndio.
Ile original imeenda. Umeelewa?
Sawa.
Kuliko hata mimi nasema remix.
Ndio, hata sisi hata Komasava original wake ndio imeenda.
You understand? Yes, si ndio? Maana yangu ni kwamba hata sisi huku Diamond angeenda, wa South Africa nao wangelalamika.
No, mimi point yangu ni nini?
Kwa sababu wana nyimbo ambazo zimefanya vizuri.
Nisikize Ricky. Mimi point yangu hiyo uko sahihi kabisa. Kila mtu angelalamika.
Kwa hiyo tuzo hazina fairness.
Lakini sisi tukubali tu kwamba Grammy hawajafanya fair. Umeshanielewa bro? Yaani hilo kwanza tukubali pale.
yani kaa ukijua hata Diamond akiingia leo hakutakuwa na fair kwenye tuzo.
Yaani tukija hata No, kuwa na fair, lakini Diamond mimi nikuulize swali moja.
Wewe unasema hawajafanya fair kwa sababu hujamuona Diamond.
Ukitoa mbali ya Diamond kufanya Komasava, tuje kwenye upande wa performance, labda kupanda majukwaa makubwa. Washikaji wa Yope waweze kumkuta Diamond hata kwenye kupanda majukwaa makubwa.
Hivi kwa nini mnaenda South Africa? Hem, tuende Kenya tu pale. Hapa sisi tunasema kwa upande wetu. Kenya ni Afrika pia. Kenya ukiangalia Kenya hamna mtu ana deserve kukaa kwenye kile kipengele hicho cha best African sijui performance.
Kipengeleka? Hakuna. Nani?
Hayupo.
Yes.
Bien?
Bieni kwa sifa gani?
Angalia.
Extra pressure au extra pressure si ya juzi tu.
Sio extra pressure. Angalia, Bien ana ngoma nyingi sana.
He don't deserve bro. Yaani kuwataja wasanii ambao
Angalia, wewe tuzo zinaanzia mwezi gani mpaka mwezi gani?
mwaka jana August kama sikosei.
Mwezi wa 9.
Ile ngoma inaitwaje ile ngoma?
Mwezi wa 9.
Inauma. Unaijua ya Bien? Umeiangalia?
Sasa ukitaja katika sifa ndio tunaja kwenye sifa sasa.
Mhm. Mimi nataka nikwambie tuzo haziko fair.
Ya, haina sifa.
Haziko fair.
Hiyo ile nyimbo haina sifa kwa sababu hata ukija in terms of numbers haipo.
Yaani Angalia naniliu.
Nini?
Angalia Spotify.
Inaitwaje sasa nyimbo yenu hata hujui?
Angalia Inauma Bien.
Inauma. Haya.
Bien inauma.
Angalia hapo.
Hebu angalia hapo Ricky.
Anga kwanza YouTube kwanza ina milioni sasa inauma naye na miaka 2 sasa tutakupiga tukuue hapa.
Ah, ndio maana nimwambia mimi I deserve.
Eh bwana, all in all tulikuwa na LA.
Kwa nini tutakupiga tukue?
Sio umeelewa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na tuzo za Grammy tu hapa na I know just kuchangamsha kidogo tufahamu miaka umeelewa?
Inauma ina miaka miwili, Spotify na milioni 5.
Alafu Diamond na miezi 6 milioni 7.
Miezi 7.
Umeelewa? Kwa hiyo tumezungumzia hilo, najua kuna kitu unaweza ukachapia comment yako kwenye comment box hapa chini.
Mdogo wangu.
Nilikuwa na Sarah Jerry na
The question is, Ricky, hakuna cha kutia comment chini ya nani. The comment is, Grammy wamefanya sawa au wamezingua? Lazima tunyoke ili mtu aseme wamezingua. Kama wamezingua kwa sababu gani?
kesho vipi? Kesho MTVM kesho.
Ndio.
Inakuwaje?
Yes, kesho MTV ndo tuje tu hapo kwenye vipengele vyetu hivyo. Wasanii ambao wapo kina nani? Na je, tunaweza? Of course Diamond ndo king wa hizi tuzo.
Hizo tuzo Diamond anaua.
Hizi ndo tuzo zake. Kwa hiyo yani hapo unaweza kashangaa ukafanya kila namna.
Hizo noma kabisa.
Haya, huku wana watu kwenye system, sasa ndio swali linakuwa.
Kwa tuna asilimia ngapi ya Diamond kuchukua tuzo?
Kwa mfano mimi 80.
80. Okay.
Ali.
Kwa mimi Diamond nampa asilimia 40, 60 wanagawana wasanii wengine ambao akina Tyler.
Kuchukua tuzo si
Yes.
Kuchukua tuzo.
hiyo hizo za kesho.
Yes.
Mi 80 na.
Mimi Diamond kwanza nasema hata 30. Diamond asilimia 30, Asake asilimia 30, Tyler asilimia 30. 10 nampa BN Gogo.
Okay, mi nampa 80.
Yes. Mimi Tyler, Asake na Diamond wote nawapa percentage sawa. Yoyote anaweza kaondoka nayo.
What you talking about?
Yes, Tyler.
Nampa 80 stop engine. What you talking about? Washa generator.
Mimi unajua kwa nini nasema hivyo Sarafina? Ukija kwenye tuzo kwa mfano za MTV EMA, hawaangalii tu kwenye wimbo numbers. Wanaangalia kwenye vitu vingi, kwa mfano performance ambazo majukwaa uliopanda, unaelewa James, wanaangalia pia hata yani project zako zimeendaje, umepanda majukwaa gani. So ukija kuangalia mtu kama Asake kaandaa show yake O2 Arena kwa mfano, kafanya show sijui Coachella, the same kwa nani yule Tyler kafanya show.
Noma kabisa. Tyler amefanya Coachella?
Sijasema Tyler kafanya Coachella, yani kafanya tour pamoja na mashow makubwa sana, ma stage makubwa kapanda, which is wamepanda ma stage kubwa kuliko Diamond.
Ah, okay. Ah, okay.
Yani wao ndo wamepanda stage kubwa zaidi kuliko Diamond.
I said what I said, 80%.
Kwa yeah, okay. Mimi nasema asilimia 30 Diamond, 30 Asake, 30 Tyler, alafu 10 zilizobaki nampa BN Gogo.
Tyler. Okay, Bien Gaga.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Ali kutoka Bongo 5, Elmando,
Almando,
Yes bro, yes bro.
Cappuccino, Barimuno.
papito, papito.
Lakini pia nilikuwa na Sarah Finijeri behind the camera, my man Lankating.
Lankating.